Fundi akaiangalia akamwambia, simu yako ni nzima ila watoto tu wameamua wasikupigie simu. Yeye anafikiri ambavyo wanakosa simu za watoto, inawezekana simu imeharibika haipokei simu za watoto. Ndio wameamua tu. Kwa hivyo ni rahisi namna hiyo kwamba hata watu wa karibu uliotegemea kwamba wangekutafuta wasifanye hivyo. Lakini wakati wote wanapokuwa hawakutafuti, hawakutoi msaada wote kwako, yupo Yesu ambaye anatoa wito, anasema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Wito wa baraka ambao Mungu anautoa kwetu. Kwa hivyo ni fursa tunapopata nafasi za kukaa miguuni pa Yesu kama hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa jisikie kufurahi. Kama unaona kuna vitu vinakufanya usifurahie muda wa maombi, mwambie Bwana nisaidie, kuna roho chafu inanijia, inanifanya nisifurahi katika maombi. Iondoe, iondoe, iondoe. Naomba nitulie miguuni pako. Na unapokuwa sasa umetulia miguuni pake namna hii, hajasema aina ya shida. Unaeleza shida zako ngapi? Zote. Bwana asifiwe sana. Ukisoma habari za Samueli, mama yake Samueli, kabla Samueli hajazaliwa, Samueli alikuwa hajazaliwa na mama yake alikuwa na changamoto mama yake ya uzao. Siku zikaendelea hapati mtoto. Na akaona watu wanamsema hivi, kwa nini wewe huyu yeye ana uzao, muone sasa yupo hivi na nini. Akawa na huzuni. Mume wake alimpenda na kumpatia faraja mbalimbali ili kumtuliza. Lakini moyo wake ulikuwa na huzuni kwa sababu anachokitaka hajakipata. Na huzuni yake iliyokuwa nyingi ilipelekea kumfanya awe analia. Na mume wake akamwambia, sasa wewe unanililia mimi, mimi ni Mungu niliyekuzuilia uzao. Kwa hiyo akawa katika huzuni na hakupata mtu aliyemsaidia na kumletea faraja. Mwisho akagundua kwamba kulia sio sababu, sio jibu. Ni kupeleka shida yangu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika maisha yao usikubali kuhuzunika huzunika. Chagua kila mzigo kuupeleka kwa Yesu. Ni mahali sahihi ambako mzigo wako utachukuliwa na utatulia katika maisha yako. Hata walio marafiki wa karibu hawawezi kukutua mizigo yako. Hawawezi. Ni Mungu ndiye anayeweza kukutua na anakutua mizigo yako kwa namna ya ajabu kabisa. Jikabidhi kwa Mungu. Nilikuwa nawaambia vijana hili. Ukijikabidhi kwa Mungu na kukabidhi mizigo yako kwake, anaweza kumtumia hata adui kukufanya upate msaada. Bwana asifiwe sana. Tena cha ajabu, Mungu ukimpa mizigo yako anafanya kinyume kabisa na uelewa wa wanadamu. Wale wale ambao wanakuchukia kabisa anawatumia hao hao ndio wakupeleke mahali pazuri zaidi. Na ndio maana katika Ukristo usikubali kumchukia mtu yeyote. Hata yule unayeona anatengeneza njama, ana njama nyingi nyingi za kukudhuru, usimchukie kabisa, maana atatumiwa huyo huyo kwa baraka. Wamisri walikuwa wanawachukia Waisraeli, lakini cha kushangaza wakamsomesha aliyekuja kuwa kiongozi mkubwa sana katika Israeli, Musa. Walimsomesha wao wenyewe, wakijifanya wanaandaa mtu kwa ajili yao, kumbe kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Ndugu zake Yusufu walisema ngoja tumkomeshe, wakatupia kwenye kisima, baadaye wakatoa wakauza, wakachukua na hela. Alafu Mungu kumbe alikuwa na walifikiri ni mabaya wanayoyatenda, lakini Mungu akageuza hayo hayo mabaya kuwa baraka na wakamsaidia Yusufu kwenda ikulu. Yusufu hakupelekwa ikulu na nani? Na baba yake, japokuwa alikuwa anampenda. Alipelekwa ikulu na ndugu zake waliomchukia, waliokuwa hawampendi. Kwa hivyo hao ambao hawakupendi watakupeleka kwenye maisha mazuri zaidi. Jambo moja kubwa, weka maisha yako kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Atatumia njia ambazo hata huwezi kuelewa. Ndio maana katika Ukristo mpende kila mtu, kila mtu mpende. Ana kitu anaweza kukifanya, yeye akifikiri anakukomesha, kumbe anakusafirisha kwenda mahali pazuri. Na nikisema hivi hata wewe unaweza ukakumbuka vitu vilivyotokea katika maisha na watu fulani wasiokupenda walitenda, lakini wakafanya ikawa baraka kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuna Mungu anayetujali na hili linaleta faraja kubwa sana katika maisha yetu. Tuna Mungu anayetujali na hili linaleta faraja kubwa sana katika maisha yetu. Na kuna ahadi nyingi ambazo amezitoa kuhusu namna ambavyo anajali pia maombi yetu. Bwana asifiwe sana. Nichukue chache tu katika hizo ahadi. Kwa watoto wake, hata kuomba vizuri kweli hatujui, lakini kwenye Isaya 65:24, naomba mmoja asome Isaya 65 mstari wa 24. Ni kweli hatujui kuomba vizuri, lakini tukiwa katika kufikiri kwamba labda hili lingekuwa vile, hata hatujaeleza vizuri, ameahidi kwamba atatenda kitu. Soma Isaya 65 mstari wa 24. Aliyepata asome. Soma.
Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Wakiwa katika kunena nitafanya nini? Yaani hata haya malengo tu ya kusema tunataka tutumie muda huu kumwomba Mungu, atatutendea maajabu hata katika yale ambayo hatujui kuyaomba. Hata katika mazungumzo tu yetu ya kupanga kwamba tuwe kwenye maombi tu, ni kitu ambacho atakitazama na kufanya muujiza. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana ya kukaa miguuni pake Yesu. Kama kuna wakati naupenda ni wakati wa maombi. Naupenda sana kwa sababu ndio muda ninao hutumia kuwasiliana na yeye aliyenitengeneza. Na unajua kama kuna kitu kibaya, kama kuna kitu ambacho ni kibaya ni kutenganishwa na aliyekuumba. Unaweza kuelewa vizuri kama siku itatokea mtu fulani akutenganishe na familia yako. Lina maumivu yake. Si ni kweli eh? Sasa itokee sasa unatenganishwa na Mungu. Na shetani ametutenganisha na Mungu kwa namna ambayo wengi hatushtuki, kwa sababu anakufanya tu unakuwa na shughuli nyingi nyingi. Wakati wote unajaa shughuli. Unaweza uone kama zile shughuli ni za kawaida tu, kumbe ni mkakati wa shetani kukutenganisha na Baba. Hasa ukishazunguka nazo, ngoja nikwambie madhara yake. Ukiwa busy na mambo yako tu ukakosa kuwa na nafasi ya kukaa miguuni pa Yesu, ikitokea shida yoyote, ndipo utaelewa kwamba ulikuwa na upungufu mkubwa sana katika maisha yako. Utajikuta umekata tamaa, unaona giza, huoni maisha tena. Na ndio wengi wanaopata magonjwa ya moyo na hata wanakufa. Tusijue wenyewe, kukaa miguuni pa Yesu kunaongeza maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Maana kinachotuua ni mamisongo, mamizigo yanapokuwa mengi. Mtu mmoja alifanyia utafiti hii akasema ya kwamba matatizo yakimpiga mtu yakifika 318 mtu anaugua. Yaani kama anapata tatizo alafu anahangaika nalo baadaye, yani kama anakuwa ameshazoea zoea hivi, linakuja lingine anakaa nalo inamsumbua, baadaye anasema ni kama amezoea zoea hivi, linakuja lingine, yakifika namba hiyo unakuta mtu anapata magonjwa ya moyo, kama si hivyo wengine hata wanachanganyikiwa kabisa. Lakini ukitaka kuwa huru katika maisha yako, kila mzigo peleka kwa Yesu. Shida nyingi unapata, moyo wavunjika, Yesu yu karibu. Mizigo yetu mahali pa kuipeleka ni kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Nyakati wa pili 7:14, mmoja tusomee pia hapo. Nyakati wa pili 7 mstari wa 14. Mizigo yote ni kwa Yesu. 7:14 Nyakati.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta na kuziacha njia zao, basi nitasikia toka kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema atasikia.
Kwa hiyo Bwana anasikia, yupo tayari kusikia na kupokea yale tunayoyaomba. Yupo tayari. Ni sisi tu ambao tumekuwa hatupeleki shida zetu kwake. Na kila mara anataka kujua tunataka nini. Na Bwana hampatii kitu mtu ambacho hakitaki, maana hata kithamini. Siku moja palikuwa na mgonjwa ambaye hali yake ilikuwa si nzuri. Ndugu zake wakaenda kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, tafadhali tunaomba uje utusaidie maombi. Mchungaji akasema sawa, nakuja. Akafika pale nyumbani, mgonjwa yule akiwa amelala kitandani hajiwezi, ila uwezo anao wa kuzungumza. Mchungaji akasema sitafanya chochote mpaka nimuulize mgonjwa mwenyewe. Akamfuata mgonjwa akamwambia, mimi ni mchungaji, nimekuja hapa kukusalimia, pole sana. Je, hitaji lako ni nini? Unahitaji nini? Mgonjwa akasema nataka wali na nyama. Mchungaji akafikiri hajaelewa kama mimi ni nani. Akasema mimi ni mchungaji, nimekuja hapa kukuona, unataka nikufanyie nini? Akasema tena kwa mara nyingine, nataka wali na nyama. Mchungaji akawaambia wale wenye mgonjwa, mtu wenu hahitaji maombi, anataka wali na nyama, mleteeni. Ndivyo Yesu anavyouliza hata mchana wa leo, unataka akufanyie nini? Utakachomwambia atakupatia. Tusimame tuombe. Asante sana mkombozi wetu, na asante kwa juhudi zako unazozitumia kila leo za kutusaidia ili tutoke katika dhambi. Hata kututuliza miguuni pako namna hii ni kwa sababu unataka kututoa katika shimo la matatizo. Jina lako litukuzwe kwa mkakati wako huu wa kipekee. Hatujui kuomba vizuri, ni kweli, lakini Roho yako Mtakatifu anayejua kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, akatwae mahitaji yetu na akatupatie majibu sawasawa na fadhili zako. Asante kwa kukubali kukaa pamoja nasi katika wakati huu. Tubadilishe mioyo yetu, tupatie nguvu na uwezo Roho Mtakatifu, tufanye tuwe vyombo vinavyofaa kwa kazi yako na kwa uzima wa milele. Ondoa vitu vinavyotutenga nawe, tuambatane nawe maisha yote hadi utakapokuja, tukafae kwa uzima wa milele. Kwa jina lake Yesu, amen. Mungu awabariki.